Viwanda. Kuna viwanda vingi sana hapa kama kuna General Tyre, Sungura Taxi, Sungura Tex, kwa kuna ambao ni Urafiki, Mwanza Tex na kadhalika.
Ya, kabisa.
Lakini Nyerere alijenga viwanda vya kutengeneza viwanda.
Ndio.
Kama nakumbuka kule Moshi tulikuwa tuna kiwanda kinaitwa cha kutengeneza mashine na spare parts. Lakini sasa hivi naona kama tunahimiza viwanda, lakini hakuna viwanda ambavyo vinajikita kwenye kutengeneza viwanda vya viwanda vingine, mashine hizi, spare parts na kadhalika. Unaona serikali inaweza kaingiza hela kidogo kwenye viwanda hivi ili hata hao ambao wanawekeza kwenye viwanda wasiwe na shida sana ya kupata spare nje, ambayo inakuwa ni inaongeza nani, inaongeza tunaita ni gharama za uendeshaji, lakini vile vile kuna viwanda vingi ambavyo vina shutdown. Mimi niko kwenye ninafanya kama supplier kuweza kusupport viwanda ambavyo tayari vipo.
Mkakati upo, nadhani wenzetu wa Wizara ya Viwanda wanafahamu vizuri zaidi. Kuna mkakati maalum kabisa kwamba kuna vitu ambavyo serikali ina target na kuwekeza yenyewe, lakini tusisahau kwa nini viwanda vya Mwalimu Nyerere vilifeli. Hii ni muhimu sana kujikumbusha, tusije kufanya makosa hayo hayo.
Naam.
Mwalimu Nyerere alikuwa na nia njema na akawekeza pesa nyingi sana kwenye viwanda. Changamoto ilikuwepo ni kwamba serikali ndio ilikuwa inafanya.
Ni kweli.
Serikali ndio ilikuwa inajenga viwanda, inafanya biashara. Hakuna nadharia ya kiuchumi utakaoisoma hapa duniani ikakwambia kwamba serikali ikifanya biashara inafanikiwa. Haipo. Kwa sababu sio kazi ya msingi ya serikali.
Ya serikali, ni kweli.
Mimi hapa ni waziri wa uwekezaji, lakini sio mfanyabiashara. Mimi
Ndio.
Ni kweli.
kazi yangu ni kiongozi, kutoa mkakati, ni think tank, visionary, na kukusanya maoni kama haya na kuyafanyia
Ni think tank, ni visionary.
Sawa sawa, sawa sawa, sawa sawa.
kazi. Kwa sababu hiyo pia ni muhimu, kwa sababu unajua hapa Tanzania pia mtu, unajua kuwa kiongozi haimaanishi kwamba umepewa na maarifa.
I see, yani una akili sana bro.
Tulikuwa tunazungumza haya asubuhi.
Yeah. I see.
Yaani issue ni kwamba
Yaani natamani ungekuwa unakuja kila siku.
wanadhani ukiwa waziri na maarifa umepewa.
Kwanza mimi nilikuwa napenda ile page yako ya kutoa makala kila wiki uendelee, usiache ile. Maana wewe ni intellectual. Yes, this is what we need.
Exactly. Kwanza kiongozi ajue na wananchi wajue kwamba kuwa kiongozi haimaanishi basi
Ndio.
Una akili kuliko kila mtu.
wewe sasa ndo una akili kuliko kila mtu. Hapana bwana.
Ndio.
Kuwa kiongozi ni fursa kwamba umepewa mamlaka. Ila mamlaka lazima wewe na maarifa.
Ni kweli.
Ukifanya wa mamlaka kufanya uamuzi, ili ufanye maamuzi mazuri lazima uwe na maarifa.
Ndio. Ni kweli, oh, competent.
Maarifa unatoa wapi? Kwa wananchi. Kwa
Sawa sawa.
Ni kweli.
unasikiliza, unapata, unasema okay, hili hapa ambacho mimi nakuzidi ni kitu kimoja tu. Mimi nina mamlaka, wewe huna. Lakini kwa sasa baada ya kuzungumza muda mfupi, wewe una akili kwenye biashara kuliko mimi.
Ni kweli, ni kweli.
Wazi kabisa, inaonekana wazi. Kwa maana yake nikatumia akili zako nikafanya maamuzi mazuri sana.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli, ni
Ndio.
Kwa mambo haya ni muhimu tu kuyaona.
kweli.
Kwa nadhani tuendelee kujifunza. Sisi tupo open kusikiliza na tunatumia hayo maarifa kwa ajili ya kufanya maamuzi ambayo sahihi kwa manufaa ya
Ya wananchi.
Ya umma.
nchi ilisonge mbele.
Sawa sawa.
Yeah.
Msikilizaji, tutarejea na
Kuwatumia vijana wa JKT ni wazo zuri, lakini kilimo ni biashara. Hakuna sababu ya kwenda kuchukua jeshi. Jeshi wakitaka kulima walime kivyao huko, wafanye biashara, lakini Watanzania wapo wakalime wafanye biashara. Kilimo ni biashara kubwa.
Ni kweli.
Kwa hakuna sababu ya kulazimisha tu kwenda kulima. Tukitengeneza mazingira mazuri ya kibiashara, hakuna ambaye hataki kutengeneza fedha. Mtu akiambiwa kwamba kilima hapa atapata soko lipo hapa, atalima.
Ni kweli.
Kwa nadhani ni wazo zuri, lakini nadhani hakuna sababu ya kujaribu kufikiri kwamba hakuna Watanzania wa kawaida wanaoweza kulima mpaka tukachukue jeshi. Jeshi wakitaka kulima watalima kwa utaratibu wao, lakini nadhani Watanzania wengi tuwahamasishe tupate wafanyabiashara wakubwa kwenye kilimo, wakalime, tuwalinki na viwanda ili wakilima wanakuwa na masoko.
Kwenye kilimo.
Hicho ndio ambacho mkulima anahitaji. Mkulima anahitaji akilima ana sehemu ya kuuza. Na sasa hiyo ambacho tunakifanya kupitia Wizara ya Kilimo na Waziri wa Kilimo amefanya vizuri sana.
Ni kweli kabisa.
Tunafanya kuoanisha. Tunawasukuma waingie mikataba kati ya viwanda. Kwa mfano kama ni kiwanda cha Bakhresa cha ngano, wanaingia mkataba na wakulima wa ngano.
Contract farming, yeah.
Contract farming, exactly. Wakitoka hapo wanauziana. Ni kitu kizuri tu.
Wanauziana, ni kweli.
Hivyo hivyo kwenye upande wa shayiri, kwa upande wa TBL.
Sawa sawa.
Kwa nadhani ukifanya hivi wakulima hatutakuwa na uhaba wa wakulima. Wakulima wapo.
Sawa sawa. Tupokee swali lingine, Mheshimiwa Waziri.
Mkulima alipokuwa analima amelima kwa utaratibu wake, kwa utashi wake, ametafuta mbegu mwenyewe. Halafu inakuja kwenye kuuza tunaanza kuleta mizengo. Hapana bwana. Mkulima lazima awe huru kama mfanyabiashara mwingine yeyote. Dhana ya msingi hapa ni kwamba kilimo ni biashara, sio chakula tu.
Ni biashara.
Of course lazima kama nchi tujitosheleze kichakula, kwa maana ya usalama wa chakula. Hiyo tayari tumeshapita hiyo hatua. Lakini mkulima anayelima kwa ajili ya biashara lazima apewe mazingira mazuri ya kuuza anapotaka, ndani na nje ya nchi. Sasa hii nadhani tumeshakubaliana ndani ya serikali.
Ni kweli.
Wakulima wetu wawe huru kuuza mazao wanapotaka kuuza ili wapate fedha.
Faida.
Nadhani ndio kitu cha msingi.
Nataka niongezee hapo swali dogo kidogo kutokana na uzoefu wataalamu wetu, maprofesa, madokta wa SUA, wa Mzumbe, wa University of Dar es Salaam, ili watu waone kwamba kuna tija ya maprofesa kujikita katika research and development na wawe comfortable, kwa sababu shida ambayo tunaipata sasa hivi ni kwamba wataalamu wetu wote wanakimbia kwenye siasa au wanaamua kwenda kwenye consultancy ndogo ndogo au kufuga kuku na mbuzi, wakati kimsingi tukati wafungie maabara wale wana fund, wana kila kitu, kazi yao ni kukaa kuumiza vichwa.
Yeah.
Tunapataje dawa ya corona, tunapataje suluhisho la agriculture na kadhalika.
Ni kweli.
Unafikiri ina tija? Kwa sababu wewe pia ni mtaalamu, una experience kuliko mimi.
Ambayo utasema nimekimbia kwenye siasa.
Ah, hapana, wewe hujakimbia, wewe ni kiongozi.
No, I agree.
Kuna tofauti kati ya wewe, you are a servant, I know you.
Upo sahihi kwamba kuna, I mean, ni swala ni muhimu tuwekeze kwenye research and development. Hakuna nchi ambayo inaweza kaendelea bila swala la utafiti, na lazima, unajua hapa kwenye mifugo kwa mfano, hapa kwa kiasi kubwa tuna ufugaji, hapa tuna uchungaji. Kuna tofauti kati ya kufuga na kuchunga.
Naam.
Sisi tulionao kwa kweli kwa kiasi kikubwa ni uchungaji.
Uchungaji.
Ndio maana wenzetu wizara ya mifugo na uvuvi pale kuna very proactive minds pale.
Ndio.
Kuna Mheshimiwa Waziri Mashimba na katibu mkuu wake Ole Gabriel profesa, wanajaribu kuona kwamba tunahama kwenye uchungaji twende kwenye ufugaji, kwa sababu uchungaji hautatusaidia, kwa sababu kwanza nyama inakuwa haina quality, imepigwa pigwa maalama, imechomwa chomwa.
Kwa ufugaji kabisa. Hauwezi. Haina radha. Mafa. Kwa mfano kama Dubai aliniambia hatutaki mbuzi apigwe fimbo.
Sasa kwetu hapa kati akisafirishwa kutoka Singida kuja Dar es Salaam mpaka kufika ameshapigwa fimbo zaidi ya 100. Sasa ni nyama gani hiyo?
Au kuku, unakuta kuku ana stress, akichinjwa anatoka vile kama vipele hivi.
Sasa sisi tulikuwa na changamoto huko nyuma kwamba kuna vitu vya msingi tulikuwa tunadhani havihitaji utaalamu.
Ni kweli.
Kwa mfano swala la ufugaji, tulidhani kwamba kila mtu anaweza kaamka tu akaanza kufugia ng'ombe ni ufugaji. Sasa tumeshaanza kutoka huko. Wenzetu wizara ya mifugo wameshaanza kufanya kwamba ufugaji uwe ni utaalamu, uvuvi uwe ni utaalamu, na tumeshaanza kwa link wafugaji na wenzetu wa vyuo vikuu kama SUA.
Mm. Mm.
Ndio.
Nimetoka juzi juzi Mbarali kule. Kuna watu wamefuga kule, kina mzee Mramba alikuwa
Ndiyo.
Okay.
waziri wa fedha.
Mm.
Wamefuga mifugo, ukiona ilivyonona
Mm.
Unatamani kuwa mfugaji.
unatamani kuwa mfugaji.
Mm.
Na ndio alinifundisha hii dhana. Akaniambia nani, Mheshimiwa Waziri, hapa bwana, sisi wengi hapa tulikuwa wachungaji.
Sio wafugaji.
Sasa sisi tunafanya hapa ufugaji. Na ni kweli unaona tofauti kati ya mchungaji na mfugaji.
Mm. Mfugaji.
Mfugaji.
Tunataka twende huko.
Naam.
Kwa hiyo nadhani hii ni hatua muhimu, lakini lazima tuwekeze katika swala la utafiti.
Utafiti ni kweli.
Kwa sababu usipowekeza kwenye utafiti utafanya kishirikina.
Mm.
Yaani kubahatisha bahatisha.
Mm. Ndiyo.
Haiwezekani. Lazima
Nimependa hiyo kishirikina.
Kwa hiyo washirikina wote ni wabatishaji tu.
Ni kweli.
unabahatisha. Yaani ushirika maana yake ni kubahatisha.
Basi tuko wengi.
Sasa ile unabahatisha bahatisha, hapana. Lazima uweke utafiti kwamba nikiweka hiki nikifuga nitatoa maziwa kiasi gani.
Mm, sawa sawa.
Hii ni hatua ni muhimu. Kwa hiyo tumeshawasukuma watu wetu wa viwanda, watu wetu wa vyuo vikuu wakae karibu na wazalishaji ili wawasaidie na wenyewe.
Mm. Sawa sawa. Sawa sawa.
Sasa hii kuna biashara kubwa, wala hahitaji la serikali.
Mm.
Ni biashara kubwa sana, kwa sababu tukianza kuzalisha hata maziwa hayatoshi hapa.
Mm.
Ukienda kiwanda cha Asas maziwa hayatoshi.
Ni kweli.
Kwa
Ndiyo.
Atoshi.
everything is not enough.
Hata kuku.
Hata kuku. Kwa hiyo nadhani kuna fursa nyingi nyingi kwenye kila sekta.
Kila eneo.
Mheshimiwa Waziri, tunakushukuru sana.
Nashukuru.
Asante kwa kuja.